Karibu tena. Watu saba zaidi wameokolewa kutoka kwenye kundi la kiitikadi la Shakahola kaunti ya Kilifi, huku mhubiri mkuu akifikishwa mahakamani. Watu watano waliokolewa mapema leo kwenye msako ulioongozwa na viongozi pamoja na wakazi wa eneo hilo. Haya yanajiri huku mhubiri huyo Paul Mackenzie wa kanisa linalojiita Good News International akizuiliwa kwa siku 14 kuwapa maofisa wa usalama muda zaidi kukamilisha uchunguzi. Mackenzie alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Usui pamoja na wafuasi wake 14. Mahakama ilitupilia mbali agizo la awali la kumwachilia kiongozi huyo kwa dhamana.
Police bond that the court had earlier issued and directed that he be released pending the investigations is hereby cancelled. Number 2, suspects 1 to 7 to remain in police custody for 14 days pending the completion of the investigations. 30 days is too much. So you take 14, complete your investigations. Suspects number 8 to 14 to remain in police custody for only 7 days for the same reason. We'll mention the matter on the 2nd of May 2023.
Naam, tukirejea.